Dakika ni ya 37 tangu itimie saa 3 kamili za asubuhi. Bado tupo kwenye Weekend Breakfast na tunazungumza na leo tumejikita hasa kwenye ukatili dhidi ya wanaume. Imekuwa changamoto sana kwa upande wa wanaume kutoa taarifa, lakini pia kupata msaada zaidi. Kwa hiyo tukajaribu kutenga muda na sisi kwa upande wetu sisi wa baba tuangalie namna gani tunaweza na sisi tukasaidiwa, maana tumekuwa tukiwatetea wanawake, tukiwatetea watoto. Je, kwa upande wa wanaume iko vipi? Tushaposti kupitia mitandao yetu ya kijamii ikiwepo EastAfricaRadio, Facebook EastAfricaRadio, Twitter EastAfricaRadio, Instagram pia. Na nijaribu kupitia jumbe zako ambazo umetutumia. Huyu anasema wanawake wengine hawawezi kutunza siri. Amewahi kumfulia mke wake nguo za ndani kwa mahaba ili lakini alienda kumtangaza kwa mashoga zake kama amemshika ni afurukuti. Alijisikia vibaya sana, na hiyo ndo hali ambayo inapelekea mpaka aone kwamba mimi siwezi sasa kumjali mke wangu kwa sababu ataenda kunitangaza nje. Kwa hiyo wanajaribia wenyewe. Amasha Ramadhani from Ipungi Kisasida, ni ushauri tu, wanaume tulio wengi tunakufa na tai shingoni, tunakuaga tuna aibu pale tunapofanyiwa ukatili wa kijinsia, kuhofia nitaonekana mimi dhaifu kwenye ndoa au niliye naye amenimudu, ndio maana tunafeli. Kwa hiyo kidogo elimu inatakiwa kwa ukubwa zaidi, yani ndio kitu ambacho ninakiona. Lakini pia habari za studio, anaitwa Bryson kutoka pande za Mawela. Kiukweli wanaume wananyanyaswa na kupigwa ila wananyamaza kwa sababu wanajua wakisema watadhalilika. Frederick Taifa wa Kijiweni Sengerema, unyanyasaji kwa wanaume upo. Yeye mwenyewe alishawahi kunyanyaswa na mwanamke, alikuwa ananyimwa unyumba mpaka yeye apende, mpaka akalazimisha kuchepuka kwa ulazima, wakati ulikuwa sio mpango wake. Yani alikuwa ananyimwa na yani unyumba, akabidi aende kuchepuka. Kwa hiyo mambo mengine ndo yakazalishwa humo. Wa kuitwa Mandonga mtukazi au mzee wa Wayaga. Jamani, tatizo la ukatili kwa wanaume halijawekwa wazi kwa wanawake au watoto, ila serikali halijawekwa wazi kama la wanawake au watoto, ila serikali inapaswa kutoa darasa ili kupunguza matatizo ambayo yanatokea. Najaribu kupunguza kwa sababu jumbe ni nyingi na msikilizaji asije kaona kama tumemtenga hivi. Anaitwa Farida, yupo Geita Nyakumbu. Kiukweli yeye binafsi kuna rafiki yake mwanamke alimfanyia ukatili mume wake kwa kumwambia kaoshe vyombo na kama haoshi asirudi nyumbani. Tuna mkakati gani kutoa elimu? Umezungumza kitu kimoja hapa kwenye swala la kutoa elimu. Umezungumza kwamba tunatoa elimu kwenye masuala ya kazi.
Sorry, samahani. God, huyu ameuliza kwenye hiyo comment hiyo kutokuosha vyombo ni ukatili. Kulazimishwa kuosha vyombo.
Kuosha vyombo. Wasaidiana tu, kwani ukilia chakula si unaweza ukiosha tu?
Mbona wewe Kisoda anaanza kuwa kama babu?
Au?
Lakini mchunguzi alizungumzia hicho kitu kwamba hivi vitu vya kifamilia ni vya makubaliano.
Yes, lakini pia malezi unajua yanaanzia yanapoanzia chini. Kuna familia nyingine ukiishi nao wanakwambia mtoto wa kiume marufuku kanyaga jikoni. Umeona, chakula unaletewa na mtoto wa kike, sijui kuosha vyombo, ukimaliza peleka vyombo kule tu vitaoshwa. Kwa hiyo hivyo ndio tunavyokuwa, na nadhani Babu Gumba alikuwa anang'ang'ania hilo kwa sababu nadhani experience ya miaka ya nyuma ilikuwa hivyo. Au unasemaje?
You are right. Na mchunguzi amelifafanua hilo.
Yes. Asante sana. Sasa tuje kwenye issue nzima ya elimu.
Amelifafanua hilo.
Sasa hivi kuna kitu wakati tunazungumza hapo uligusia point ya kwamba tunatoa elimu makazini, tunatoa elimu wapi? Swala la elimu mna mkakati nalo vipi kutoa elimu kila kona? Kama tunavyoona baadhi ya wizara nyingine zinatoa, yani zinajikita zaidi kwenye kwa wananchi zaidi, kuwalenga kutoa elimu kwa namna moja ama nyingine kwamba hiki tufanye hiki, hiki tufanye hivi ili watu wapate ufahamu. Nyie mmejipanga vipi? Kwa sababu nyie ndo wawakilishi wa wizara kiujumla.
Okay, labda nikianza kwa upande wa Taasisi ya Ustawi wa Jamii, kama nilivyotangulia kusema awali kwamba Taasisi ya Ustawi wa Jamii imekuwa ikiendelea kufanya jitihada za dhati kutoa elimu na kuifikia jamii kwa ukubwa wake. Kwanza, Taasisi ya Ustawi wa Jamii tuna dawati la jinsia ambapo ukatili wowote wa kijinsia unaweza ukaripotiwa kwenye hilo dawati, lakini pia dawati hilo linatoa elimu, tunaelimisha. Lakini Taasisi ya Ustawi wa Jamii ina zile program za community engagement, jamii shirikishi, ambapo pia inashirikiana na vituo vya polisi, inashirikiana na hospitali, inashirikiana na wadau mbalimbali katika kuhakikisha kwamba yale matatizo ya ukatili wa kijinsia yanaibuliwa katika nyanja zote kwa ngazi ya jamii, Lakini pia na kwenye masuala ya kazi. Kwa mfano nitatoa mfano, tuna kituo cha Counseling Center. Kile kituo kinatoa ushauri wa kisaikolojia kwenye masuala ya ustawi wa jamii, ambapo masuala yote ya ukatili wa kijinsia yanayotokana na jamii watu wanaweza kupata ushauri bure, msaada wa kisaikolojia bure na kufanyiwa counseling ama kupatiwa elimu. Lakini kwenye hicho hicho kituo tunatoa ushauri wa kisaikolojia na elimu kwenye masuala ya kazi. Tukiongelea mara nyingi ukatili wa kijinsia, tumekuwa tukijikita katika ujumla, lakini kuna eneo ambalo tunalisahau, mahala pa kazi. Kwa mfano kama nyinyi hapa mnafanya kazi, mnaweza mkawa hapa kazini, lakini nyinyi pia mna experience huo ukatili wa kijinsia, ama mnanyanyapaana wenyewe au mnanyanyapaliwa na viongozi wenu ama na mabosi. Kwa hiyo pia Taasisi ya Ustawi wa Jamii imeendelea kupitia programu zake kuwasaidia huko watu makazini, kuwapa elimu namna ya kukabiliana na ukatili wa kijinsia, ubaguzi, unyanyasaji wa kingono na masuala mengine mengi. Kwa hiyo niseme tu kwamba Taasisi ya Ustawi wa Jamii tunaendelea kushirikiana na jamii inayotuzunguka kutoa elimu kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia na kuibua masuala yote yanayotokana na ukatili wa kijinsia.
Huduma ni bure kupata. Mimi na shida yangu nikitoka hapa nanyoosha moja kwa moja napata huduma bure.
Yes, huduma ni bure, kituo kiko pale Taasisi ya Ustawi wa Jamii kabisa pale pale.
Kuna namba ambazo mtu yote ambaye yupo, kuna ndugu zangu hapo huko ndani ndani huko Uyole huko ndani ndani, namba tunawapataje?
Yes,
Polisi naweza nikapiga namba moja kwa moja, zimamoto naweza nikapiga namba. Nyie mko vipi? Kwa sababu tukiangalia unyanyasaji upo, mimi naweza nikawa napita sehemu nikakutana na sehemu mtu ananyanyasika, nataka kutoa taarifa, natoaje?
Okay, nafikiri baada ya kipindi nitawapatia, nitatoa kwa wadau.
Alafu sisi tutatoa. Okay, sawa, hamna tabu. Hiyo ni muhimu sana kwa sababu kumekuwa kuna changamoto hapo. La kumalizia, kwa sababu na muda wetu naona kidogo nakimbia, tunamalizaje? Neno gani mnawaacha nalo wa Tanzania tukiwa tunaelekea kuhitimisha? Ndio tunaelekea kuhitimisha siku 16. Tunamalizaje?
Ninatamani niongezee hapo kwenye swala la elimu. Ningependa kusema kwamba kama serikali yetu imejitahidi sana kupata maafisa ustawi wa jamii, ninapenda kuishauri jamii kutumia hawa maafisa ustawi wa jamii wanapohitaji kujua zaidi kuhusu masuala ya ukatili wa kijinsia.
Yeah.
Wakikutana nao watafute wanapoweza kupatikana, wakikutana nao watawapa elimu vizuri na pia wanaweza kuwashughulikia katika hali ya usiri. Na pia maafisa maendeleo ya jamii pia na wenyewe wanaweza kuwasaidia. Kwa hiyo ni sehemu ambako elimu inaweza ikatolewa. Lakini pia hata vyombo vya habari kama hivi tunapotoa elimu inasaidia na sisi wanajamii kwa ujumla, kila mmoja mwenye elimu kumsaidia mwenzake kuweza kupata elimu.
Yes.
Naomba tu pia na mimi nihitimishe kwamba swala la kupinga ukatili wa kijinsia sio la serikali peke yake.
Ndio.
Serikali inafanya kwa nafasi yake, inafanya jitihada zake, lakini nitoe wito kwa wadau mbalimbali pia Tanzania kushirikiana na serikali katika kutokomeza na kupinga ukatili wa kijinsia, lakini viongozi wa madhehebu mbalimbali, taasisi mbalimbali, pamoja na sisi watu sasa mmoja mmoja katika jamii zetu, pale tunapoona matukio kama haya tuyaibue, tusikae nayo, lakini pia tuwe mstari wa mbele katika kuwasaidia wenzetu kuelewa nini maana ya ukatili wa kijinsia, na pale wanapokuwa wanaona kwamba wanafanyia ukatili wa kijinsia wachukue hatua gani. Kwa hiyo jitihada za kutokomeza ukatili wa kijinsia ni jitihada shirikishi, zinatutaka kila mmoja wetu kufanya hivyo kwa nafasi yake. Yeah.
Sawa.
Yeah.
Unahitimisha?
Mimi kwa kuhitimisha tu ni kwamba ninaongezea hapo kwamba naweza kusema kwamba kila mmoja ashiriki kwenye hii vita, maana sio ya mtu mmoja. Na ukweli akishika mtu mmoja au watu fulani hatuwezi kufanikiwa kamwe. Ila mwananchi anaweza kana anajiuliza, mimi mwananchi wa kawaida, je, ninawezaje na mimi kushiriki katika hii vita? Swala ambalo mwananchi yoyote anatakiwa kulifanya katika vita dhidi ya ukatili ni kutoa taarifa.
Okay.
Swala analotakiwa kulifanya ni kutoa taarifa pale unapogundua kwamba kuna ukatili unafanyika au umehisi, usisubiri kupata ushahidi.
Taarifa. Yeah.
Umehisi wewe toa taarifa. Kuna vyombo ambavyo vitachunguza kujua kama ni kweli kuna ukatili au hapana.
Sawa.
Na mimi naweza nikasema kuna namba ambayo ni 116. 116 ni namba ambayo Julikana sana kwa kupata taarifa zaidi na kujua zaidi kuhusiana na vitendo vya ukatili na namna ya kuripoti ni hapo kwenye hiyo namba 116.
Okay. 6. Sawa, kwa wewe ambaye unatusikiliza, namba ndo hiyo 116 ndio namba ambayo unaweza ukatoa ukapiga kupata ufafanuzi zaidi, kwa sababu unajua ukipiga pale kuna mtu anakupokelea kwanza, anakupa maelezo, alafu unaweza ukafuata. Shukrani sana kwa kuja jamani. Muda wetu ndo kama hivyo unayoyoma. Tunashukuru sana kwa darasa ambayo tumepata, lakini pia kwa baadhi ya vitu, maswali ambayo yameulizwa. Kuna vitu vingi sana ambavyo tutakiwa kuvizungumza, lakini kwa haya machache nina imani pia hata yule ambaye ametusikiliza amefanikiwa kupata kitu chochote. Mimi naitwa Gadmuya Kisa Daniel David Gumbo pamoja na Exaudi Mtei, tupo hapa. Tukirudi tunarudi na ratiba yako ya siku, ni kitu gani unatakiwa ukifanye. Kisa, tuko vizuri?
Tuko sawa baba.
Narudi muda so mrefu.
90.1.